Fanyeni kazi zenu, giza yasogea, na wengi wenzi wenu wamo gizani. Msipoteze moja, dakika ni hizi. Bwana atarejea mwisho wa kazi. Fanyeni kazi zenu, hivi jua lachwa. Wote walio kwenu apenda Mungu, na sisi tumjuae na tuwafundishe, ili Yesu ajaye tumfurahishe.
Asubuhi ya leo ambayo ni asubuhi ya pekee ya siku ya Jumatano, ambayo tuna pia maombi maalum. Ibada yetu ya leo sio ibada ya kwetu peke yetu, kuna wenzetu pia wanatufuatilia katika mitandao. Tushiriki nao ibada ya asubuhi ya leo. Tukumbuke tu kauli yetu mbiu ambayo tumekuwa tukisema sana, hakuna kulia. Haleluya.
Amen.
Hakuna kulia. Na kauli hii imekuwa ikitajwa zaidi kwenye kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo katika asubuhi ya leo nimetamani pia tuweze kuangalia kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka kina mashauri ya kiroho na mashauri ya kawaida. Somo la leo linasema kufanya kazi ya Mungu katika usahihi wake. Wakati mwingine tunaweza kudhani huenda linaongelea zaidi sisi ambao tunafanya kazi katika mfumo wa kanisa, lakini somo la leo linagusa watu wote, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko duniani ambaye hafanyi kazi ya Mungu. Hakuna mtu mwenye kazi yake hapa. Hakuna mtu aliyejiumba. Yaani Mungu alituumba akatuleta hapa, kuna kazi ambayo anahitaji tuweze kuifanya. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, ukiangalia mstari wa kwanza, natumia Kiswahili cha kisasa. Anasema haya ndiyo majina ya watoto wa kiume wa Israeli ambao walikwenda Misri, kila mmoja na jamaa yake. Fungu la pili anaanza kuelezea Reubeni, Simeoni, Lawi, Yuda na naye wengi watafuata hapo, walio wengi sana. Lakini fungu la sita anaongea kitu ambacho kwenye mtiririko kama vile kilitakiwa kisiwepo, lakini kikawekwa. Anasema baadaye Yosefu alifariki, hali kadhalika ndugu zake na kizazi chake chote. Sasa mtiririko unaanza na majina ya watoto wa Israeli, lakini mwisho anakuambia hatimaye Yosefu akafa. Kwa lugha nyingine anakuambia stori zote za kwanza ambazo nimezianza kuelezea, huyu akamzaa huyu, sio mada kubwa. Mada kubwa hapa ni Yosefu. Na Yosefu anapokufa kuna kitu kinaanza sasa. Kama tunavyojua, Israeli wakaingia katika mateso makubwa, wanafiatua tofali, wanafanya kazi ngumu, wanateseka mpaka kilio chao kikamfikia Mungu. Habari njema ni hii, hakuna kilio ambacho hakimfikii Mungu. Kila mtu kwenye kilio chake, kama ni cha halali, lakini kitamfikia Mungu. Ila kama sio cha halali, maana hapa tunakuta kuna vilio viwili. Kilio cha kwanza ni cha wana wa Israeli, kikamfikia Mungu. Kilio kingine ni cha Musa ambaye Mungu anamuuliza mbona unalia? Kwa hiyo kumbe kuna kilio ambacho kina maana na kuna kilio ambacho hakina maana. Lakini tumwangalie Musa kidogo tena. Katika sura ya pili ya kitabu cha Kutoka fungu la 11 anasema, siku moja Mose alipokuwa mtu mzima aliwaendea Waebrania wenzake ili kujionea taabu zao. Hebu angalieni kusudi la Musa. Anawatembelea Waebrania wenzake. Sababu yake kubwa ni ili kujionea taabu. Kitu gani unahitaji kukiona?
Unapowatembelea watu, unapowahudumia watu, unataka uone nini? Ndilo swali kubwa sana. Katika nafasi uliopewa na Mungu kutumika, mimi sijui ni nafasi gani. Inawezekana labda ni kiongozi serikalini, kwenye taasisi mahala fulani, Mungu amekupatia hiyo nafasi. Ni kitu gani ambacho unatamani ukione ili usaidie watu? Wakati tunakuja tu hapo leo asubuhi, tulikuwa tunajadili habari ya watu ambao wametumia vibaya madaraka yao kujiletea uchumi wa ziada kwa njia isiyofaa. Je, hicho ndicho ambacho Mungu alikusudia watu wafanye? Kumbuka somo linasema kufanya kazi ya Mungu katika njia sahihi. Kwa hiyo kuna kuifanya kazi ya Mungu katika njia ambayo sio sahihi. Musa yeye anasema, ngoja nikaone ndugu zangu. Unakwenda kuwaona ili nini? Anasema nione taabu zao. Kama umepewa nafasi yoyote, iwe ni kiongozi serikalini, kwenye taasisi, katika dini, je, uko bize kuangalia nini mahitaji ya watu ambao unawaongoza? Musa yeye alisema ninaenda kuangalia taabu za ndugu. Na alipofika kweli akaziona. Biblia inasema basi akamwona Misri mmoja akimpiga Mwebrania mmoja wa ndugu zake. Mose akatazama huku na huku, na alipoona kwamba hakuna mtu karibu, alimuua yule Misri na kumficha mchangani. Huyu bwana tayari anajua kazi yake, kwamba yeye ametumwa kwa ajili ya kuokoa taifa la Israeli. Wewe umetumwa ili kufanya nini? Kazi yako ni kazi gani? Lakini pamoja na kwamba ametumwa, anafanya kazi kinyume na Mungu. Kumbe kuna wakati unaweza ukafanya kazi kinyume na Mungu anavyotaka. Ni ya kwake kabisa, amekutuma, lakini sivyo anavyotaka. Akamuua. Mungu hakutaka Musa afanye hivi. Na kweli alipomuua, baadaye taarifa zikasambaa. Na ile ujue kwamba zimesambaa, siku moja Musa anamuona Mwebrania anapambana na Mwebrania, alafu anamkataza, anamwambia, wewe mbona unapambana na ndugu yako? Jibu linakuwa, unataka uniue kama ulivyomuua yule Mwebrania, yule Misri, samahani. Alafu Musa anakimbia, anakwenda kuishi maisha magumu porini, jangwani, kutoka ikulu mpaka kuchunga kondoo, kuwa mtu tu wa kuchunga kondoo. Ndugu yangu nikwambie, haijalishi uko wapi leo, kama Mungu amekusudia uwe katika sehemu fulani, itakuwa. Hata kama umekuwa mchunga kondoo leo, kesho utarudi ikulu tena. Ndio utendaji wa Mungu jinsi ulivyo. Sasa angalia jinsi inavyokwenda sasa. Saa imefika sasa, Musa anatakiwa afanye kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Nini kinatokea? Anaona kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Anaanza kujibizana na Mungu. Vua viatu vyako, maana unasimama nchi takatifu. Anachoongea nacho hakioni. Ingekuwa ni wewe unaongea na kitu ambacho hukioni, je, ungeendelea kuongea? Nataka nikupe faida chache za kufanya kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Kuna faida gani? Chache tu. Moja, Mungu anaondoa woga. Ukijikuta bado unafanya kazi ya Mungu alafu unakuwa na woga, jua unafanya kazi ya Mungu kinyume na Mungu anavyotaka. Lakini ukijikuta unafanya kazi ya Mungu kwa ujasiri mwingi, jua Mungu yuko pamoja na hiyo. Ndio njia anayotaka. Siku zote waliofanya kazi ya Mungu kinyume na Mungu anavyotaka walikuwa waoga. Woga unashika, unaweza kusema kwa nini? Mwangalie Mungu anaposema, kuna ahadi kadhaa, anasema usiogope, niko pamoja na wewe. Alafu anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, unapopita katikati ya moto hautakuunguza. Angalia kina Shadraka, Meshaki na Abednego, mpaka wanaambiwa kabisa kwamba mnaingizwa kwenye moto, hutakuta sehemu yote wanalalamika au wanalialia kwamba sasa fulani ukatuombee kwa mfalme tupunguziwe adhabu. Jamaa wako straight tu, na tena wanaambia wewe, hatutajibizana katika hili. Yaani hakuna woga. Ukijikuta kuna kazi ya Mungu unafanya alafu umejawa na woga, jiulize, njia nayotumia ni njia ya Mungu au nimeanza njia yangu? Lakini kingine, unapofanya kazi ya Mungu katika njia ambayo Mungu anataka, Mungu anatoa ulinzi. Haleluya. Huwezi kuogopa tena. Hebu angalia Musa jinsi alivyo. Mungu anamhakikishia ulinzi. Ile miujiza yote iliyotendeka pale mlimani ilikuwa ni Mungu tu anamwambia Musa, niko na wewe, usiogope chochote, nakulinda. Ule muujiza wa fimbo kugeuka na kuwa nyoka, kwani ni kitu gani? Mungu anamwambia naweza kugeuza mambo, ndiyo maana yake. Ule muujiza wa kuweka mkono kwenye kifua alafu baadaye anatoa umekuwa na ukoma, anarudisha tena ukoma umeisha. Si kwamba eti Mungu anafanya mazingaumbwe, alikuwa anamwambia mimi naweza kuleta ugonjwa na kuutoa. Usiwe na pressure.
Ukiwa na Mungu atakuletea ulinzi. Hiyo ndiyo faida yake. Nimesema ziko nyingi, leo nasema tu mbili. Popote ulipo, ninakusihi sana jichunguze. Unafanya kazi ya Mungu kama anavyotaka au unafanya kwa njia zako? Leo kila mmoja ajiulize, kazi ya Mungu ninayofanya, nafanya kama ninavyotaka au ni kama Mungu anavyotaka? Kama tunafanya tunavyotaka sisi, tumuombe Mungu atufunulie ili tufanye kama Mungu anavyotaka. Mungu awabariki sana. Basi nikaribishe mambo ya kuombea kabla hatujateua nani ana.
Muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo. Umeruhusu tuamke tukiwa wazima na tumefika wote kazini tukiwa salama. Tumeona mkono wako ukitulinda. Hii haikutokea kwa bahati, bali malaika zako tumewaona kabisa usiku wa leo wakitulinda na kutuepusha na mabaya ambayo wenzetu wamewapata. Sisi umetuepusha nayo. Tunashukuru kwa ulinzi huo. Lakini pamoja na yote hayo, sisi wanadamu tulio wadhaifu tumetanga na kufikiri kinyume na mapenzi yako. Tuwie radhi Muumba wetu. Tusamehe tunapoianza siku ya leo, tuanze na wewe. Tuongoze katika yale mapenzi yako. Tumepata somo zuri hapa la kutokuwa waoga na kuifanya kazi yako kwa uoga uoga, lakini pia kujiamini. Tupatie kujiamini na kuitenda kazi yako kwa ufasaha zaidi. Busara zetu na akili zetu zisituongoze zenyewe, ila hekima yako ndio itufundishe kufanya kipi unachotaka tukitende kwa wakati huu. Tuongoze leo, tutakuwa na safari za hapa na pale kwa ajili ya kazi yako. Wengine watakwenda Iringa, wengine tutaondoka kwenda Kiteto, wengine watakwenda kwa ajili ya kukusanya taarifa. Mungu, safari zote hizo tunaziweka mikononi mwako. Utuongoze, tutasafiri kwa vyombo vyetu na wanadamu, tupiganie Muumba wetu. Utuongoze, yule malaika wa safari atembee nasi, akituepusha na kutuongoza katika yale mapenzi yako. Kinachokwenda kufanyika Kiteto kifanikishe sana, kinachofanyika Iringa kule kifanikishe mno, na makarani wetu hawa watakwenda kukusanya taarifa huku na kule, wafanikishe sana. Tunaomba na kuamini utakuwa nasi. Mwenzangu anapoendelea kuomba, tunaamini utapokea maombi yetu na kutusaidia na kutuongoza katika mapenzi yako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Mtakatifu